Ndio, kuna Wakristo wengine waliokoka hawakushika wokovu, hawakumjali Roho Mtakatifu, hawakumtunza, leo wamekauka. Shetani anawabukiza madhambi tena. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, ukitembea katika Roho Mtakatifu, utoka kama jitu linaloelea, kama tai. Tai wamngojao Bwana watapanda juu kama tai, wataenda kwa miguu wala hawatazimia, watapiga mbio hawatachoka. Kwa nini? Wamepata mafuta ya tai. Roho Mtakatifu ni tai, ndio maana alishuka kwa mfano wa hua. Wakashanga juu, akaja kwa juu ya Yesu, alafu akazama, hawakumwona tena hivi. Kumbe alikuja kwa umbo la hua kama ishara waone kwamba amejiliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mfano, ni ishara ya hua, yaani hua ni mfano wa Roho Mtakatifu au ishara ya Roho Mtakatifu juu ya mtu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona Yesu alitembea huko na huko, alafu alikuwa na uwezo kuomba, hachoki. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, maombi yako ni adimu. Utabaki tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, alafu unasema asante Yesu na mate hapo hapo. Lakini uko na Roho Mtakatifu utaomba hatari. Warumi 8, sikia, uangalia uone faida ya Roho Mtakatifu, alafu niende kuomba na wewe hapo umpokee Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 26 anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Unaona? Hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Udhaifu gani? Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kumbe kuna namna inavyotupasa kuomba, lakini kwa sababu ya udhaifu hatuombi ipasavyo. Sasa Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu huo. Tuko pamoja? Anasema hutusaidia udhaifu wetu. Aha, anatusaidia. Anasema hutusaidia, hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kuomba jinsi tupasavyo. Naye aichunguzaye roho mioyo aijua nia ya Roho, ndiyo ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Ukitaka uombe kama apendavyo Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu juu yako. Yeye anajua, anasema yeye anaijua nia ya Roho. Wewe unataka umpendeze Mungu. Mwingine anasema jamani, mimi napenda niombe sana lakini siwezi. Nikitaka kuomba tunaona nimechoka. Nikiomba dakika 5 tu dakika 10 nimechoka. Napenda kuomba, roho inataka, lakini siwezi. Kumbe anahitaji Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Anahitaji nini? Roho Mtakatifu. Na watu wengi waliokoka leo hawana haja na Roho Mtakatifu. Ni kama waombaji wa dini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Huko anaombea chakula. Anakuta mgonjwa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yaje. Wewe baada ya kufukuza pepo hawezi kuomba, hana Roho Mtakatifu. Anasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Kama yuko juu yako, udhaifu wote anafagia, anakupa nguvu. Sema amen. Na kwa kawaida Roho Mtakatifu ni mfano wa nguvu inayojiongeza. Kwa kadri inavyotumika ndivyo inavyojiongeza, ndivyo inavyojiongeza uwezo.
Unaona, kwa unapoendelea kuomba na Roho Mtakatifu ndivyo unavyozidi kuchochea na kuomba. Mwisho utashangaa unakuja kusema amen, unaona, unaangalia, kumbe nimemaliza masaa 3 magotini. Asante Yesu. Mwingine anasema, wewe unaombaje, unapata wapi maneno? Mmoja alimuuliza mtu, wewe unapata wapi maneno hayaishi? Roho Mtakatifu anayatoa ya kuomba anayaleta. Kazi yake ni kuleta, omba hivi, omba hivi, anakuongoza, omba hivi, omba hivi. Utashangaa, omba hivi, mpaka unasema acha, unaendelea kuomba. Wote ndani ya kanisa tunaenda kuomba. Mitume walipojaa Roho Mtakatifu walikuwa na nyakati za kurejea tena kuchochea. Mbona uko wazi sana? Watu watapita huko. Funga tu hapo. Yeah. Alafu hatua ya pili, Roho Mtakatifu ni mito. Ni nini? Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana 7. Yohana 7 na mstari ule wa 37. Sikia. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito nini? Tuseme wote mito. Sema tena mito. Haya, nisikilize. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tunaona hapa anazungumza Yesu mito. Siku ya sikukuu wamekusanyika Yerusalemu, Yesu akapaza sauti alipoona watu wamekauka kiroho, wamekauka kabisa kiroho, wamejaa maneno matupu yasiyo na uwezo, wamejaa masengenyo, wamejaa ugomvi, uadui moyoni, fitina, wamekauka. Yesu akapaza sauti, aonaye kiu, yaani anayetaka aje anywe mito ya maji, sio vijito. Vijito huwa vinakauka, sawa jamani? Vijito huwa vinakauka, lakini mito haikauki. Sio mito ambayo iko hapa kwetu Ugogoni. Nilipofika mara kwanza Ugogoni hapa, akasema unaenda wapi? Naenda fulani. Utavuka mto wa kwanza na wa pili. Sasa nikafika nikavuka mahali fulani, nikakuta korongo, nikavuka. Natazamia nione mto, nikakuta korongo lingine, nikavuka. Mwisho nikasema mbona sijafika mbona mbali. Nikakutana mtu, nikasema umeniambia unaenda kwa fulani, wamesema utavuka mito miwili. Akasema umeshavuka. Nisema iko wapi? Si umevuka hapo? Kumbe mimi nimevuka korongo. Maana mimi nimezoea mito lazima maji ya wema yanatembea. Kumbe huku mito inakuwepo wakati wa mvua tu. Wakati wa kiangazi hakuna mto. Huo mto wakati wa mvua haufai. Unatakiwa mto wa wakati wa mvua na kiangazi. Kiangazi maana yake majaribu. Jito likiwemo wakati wa majaribu linakuburudisha. Haleluya. Sasa wengine mito imekauka kwa sababu walipata Roho Mtakatifu vijito. Ukikuta unashindwa kuomba, na wewe njoo huku mbele, uje nyuma ya hao mlioko huko nyuma, unasema mimi nataka mito kububujika. Maandiko yanasema bubujika, ewe kisima, bubujika, foka maji. Wale ambao wanataka nitaje mimi nguvu ya kiroho. Ibilisi asinibabaishe, nikitaka kuomba nafungua kweli kweli. Haleluya.
Sio majaribu yananisumbua sumbua. Pita mbele na wewe. Wakati wa kuburudishwa kukuweko kwake Kristo. Yule Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya Yesu ndiye aliyepo leo. Ndio anataka kuja kwa kila aliyokoka, ili uvikwe na wewe. Kwa lugha nyingine, inua mikono yenu juu, ndugu zangu hapa na nyinyi. Inua mikono yenu sasa, inua mikono yenu sasa, inua mikono yako sasa, alafu tayari na wahudumu wawe ndani ya watu, wawe ndani ya watu, mashemasi wawe ndani humo, ili kutokea lolote unakuwa wepesi, na vijana wale huduma za maombezi muwepo hapo pia. Ni wakati muhimu sasa. Hebu sema asante Yesu, funika macho sasa. Asante Yesu kwa sababu ya wema wako. Nakushukuru, nisafishe. Mimi ni hekalu lako. Umesema utalijia hekalu lako ghafla. Nijilie ghafla sasa. Nataka kuvikwa uwezo utokao juu. Mikono yote juu. Nataka kuvikwa mikono yangu yote, mikono yako weka yote juu. Nataka kuvikwa uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu, nakuhitaji sasa. Ni wakati wangu sasa. Roho Mtakatifu, unijilie sasa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuniokoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kazana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kazana, kazana, kazana. Kazana, kazana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu,